Taarifa popote, hawajatuma barua popote, hawajamuomba mtu yeyote kutaka mechi ya tarehe 16 isogezwe mbele ama irudishwe nyuma. Watakipiga kama kawaida. Mwayombo, na wewe pia ulikuwepo miongoni mwa watu ambao ulizisikia sikia fununu fununu za kwamba kuna barua zimepita chini ya meza kwa bwana mtu angaliane bwana, sisi kuna kupanda mwewe bwana, tunakwenda Botswana mbali na vitu vingine kama hivi. Sasa Simba wamesema wao hawajatuma popote, hawajasema lolote, iko pale pale ngoma.
Unajua mimi nilizisikia hizo taarifa lakini sikuziwekea maanani sana kwa sababu unajua kwenye maisha ya football ni vitu vya kawaida. Inawezekana ni propaganda tu ambazo zimeanzishwa na wapinzani wao. Yes, kwa sababu mpira wa Tanzania upo hivyo. Mpira wa Tanzania unaendeshwa kwa propaganda nyingi pia nje ya uwanja. Yaani Tanzania ukiona timu inafungwa, inafungwa kuanzia nje ya uwanja. Siku ya mechi kienda kupigwa, watu wanakuwa wanaenda kukamilisha tu. Kwa hiyo hii issue yes.
Kufunga nje ya uwanja unamaanisha maandalizi ya kambi au ya kina Roman Falls na kina Fadlu.
Kuna vitu vingi vya nje ya uwanja Peter. Yaani kuna vitu vingi. Fadlu anaweza kaandaa timu yake lakini Simba akapigwa nje ya uwanja. Kama ile mechi iliyopita ile waliopigwa 2-2 Ile walifungwa kuanzia nje ya uwanja. Hata wakati wenyewe wanaenda kwenye mechi ulikuwa unajua kabisa hii mechi wewe wanaunga unga washakufa hii.
Unga unga hii.
Sasa kwenye mpira wa Tanzania ni vitu vya kawaida. Na ndio maana mimi nilitaka niwasikie Simba wenyewe wanazungumza nini.
Sikazungumza Ahmed Ally.
Yes, Ahmed Ally amesema kabisa bwana hakuna barua yoyote wala taarifa yoyote.
Wala taarifa yoyote.
Kwa sababu mimi naamini Simba angekuwa anaenda kukutana na timu ngumu kweli angeweza kufanya hivyo. Lakini hata angekuwa Yanga mwenyewe.
Ungumu unamaanisha kwenye ligi ya mabingwa?
Yani yes, lakini kwa ile timu ambayo inaenda kukutana nayo, ile timu ndio inamuogopa Simba. Yes, ile timu ndio inamuogopa Simba. Simba hawezi kuiogopa ile timu kwa sababu kwanza anaizidi vitu vingi, uzoefu kwenye michuano. Japokuwa kwenye football ni lazima kila mpinzani umheshimu, lakini ile timu sio ya kumtisha Simba. Kwa hiyo mimi nafikiri zilikuwa ni propaganda tu ambazo zilitengenezwa. Na matukio kama haya kwa Tanzania yamekuwa yakitokea mengi sana. Nafikiri unajua Peter. Yes, kwa upande wangu mimi sijashangaa kauli ya Ahmed Ally kuja kusimama hivi.
Ile kwa wewe unamaanisha hujashangaa. Kwa hiyo pia unaungana naye kwamba kwa ratiba jinsi ilivyo hawana sababu.
Hawana sababu Simba.